Usisahau nimekuambia pia utawasikiliza wananzengo kadhaa wakielezea pia na wao sababu za wanaume wahi kufa mapema tofauti na kina mama. Yani kwenye ndoa unakuta familia, baba wengi wanatangulia mbele za haki na kuiacha familia, mama akiwa mjane. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini kina baba wengi wanatangulia mbele za haki? Kuna watu wametoa mawazo yao tofauti tofauti, lakini usisahau ninazo sababu 7 za wanaume kufa mapema. Hii ni kutoka kwenye makala ya chuo kikuu cha Harvard ambazo zimefanya research, utafiti na kusogezea kwenye safari siku ya leo pia uweze kuzisikiliza. Lakini pia kuna Watanzania kadhaa ambao pia tumezungumza nao na wao wameelezea maoni yao pia. Anyway, namba nikufikishe hii kutoka chuo kikuu cha Harvard, alafu tuwasikilize pia Watanzania kadhaa ambao na wao wameshare maoni yao pia, na wewe unaweza kufanya hivyo kwa nambari ya 0687715590. Inafahamika kuwa Mungu ndiye hutoa na kutoa uhai wa mtu kwa kadri anavyompendeza. Pamoja na ukweli huu, ni wazi pia kwa wastani umri wa kuishi kwa wanaume ni mdogo kuliko ule wa wanawake. Na kusogezea kwenye safari makala ya chuo kikuu cha Harvard ambayo inaelezea sababu 7 zinazosababisha jambo hili. Sababu ya kwanza wameibainisha ni kwamba wanaume huwa wana tabia hatarishi nyingi zaidi kuliko wanawake, mfano kuendesha magari huku wamelewa, uvutaji wa sigara na madawa na kuendelea. Kwa hiyo hiyo pia na yenyewe uchangia, acha jamani kuvuta sigara, sigara inaua wewe mwanamke wewe. Sababu ya pili, hufanya kazi nyingi ngumu kuliko wanawake. Pigia mstari rafiki unanisikiliza muda huu. Tatu. Tatu inasema kwamba hufaa sana na magonjwa ya moyo kuliko wanawake. Hii inatokana na mambo mengi ikiwemo kutunza maumivu, mahangaiko katika kuzipigania ndoto na furaha za familia zao, mateso mengi katika utafutaji pamoja na uwepo wa vichocheo vichache vya kike vya estrogen ambavyo ni muhimu sana kwa afya ya moyo. Jambo la nne ambao wamelibainisha ndugu zetu wa Harvard ni kwamba wanaume wana maumbo, yani size ya mwili makubwa kuliko wanawake. Inafahamika kuwa viumbe vikubwa zaidi huwahi kufa mapema kuliko vidogo. Ina ukweli wote, ina ukweli wote, na kusogeza zile sababu 7 ambazo zimetolewa na chuo kikuu cha Harvard. Jambo la tano ambalo wamelibainisha, hujiua zaidi kuliko wanawake. Pamoja na ukweli kuwa msongo wa mawazo na sonono na vitu vinavyotesa sana wanawake kuliko wanaume, bado namba ya kujiua kwa wanaume ni kubwa zaidi kuliko wanawake. Jambo la sita, hujitenga sana na jamii zao hasa kwa sababu zisizo wazi. Jambo la saba, hukwepa sana kwenda hospitalini tofauti na wanawake, hata wanapohisi kuwa ni wagonjwa, ni wagumu sana. Nitapona tu, nitapona tu, nitapona tu, nitapona tu. Haya ni mambo 7, ni sababu 7 ambazo zimetolewa na makala fupi na utafiti ambao wao wameubaini, huenda ukawa na ukweli wowote. Lakini unaambiwa ukiondoa sababu hizi 7, jambo lingine la msingi zaidi ni namna jinsia hizi mbili zinavyoumbwa. Mwanamke huwa na chembe huzi XX ambazo ndizo huamua jinsia yake, huku mwanaume akiwa na chembuzi XY ambazo ndizo huamua jinsia yake. Kibiolojia unaambiwa X huwa na nguvu sana kuliko Y, hasa katika ulinzi kupitia mabadiliko yasiyo ya kawaida ambayo wakati mwingine huwa na hatari kwa afya. Jinsia ya kike pia Yani X, huwa na sifa ndogo za kuathirika na magonjwa ya kurithi pamoja na hatari ya kupatwa na matatizo ya utengenezwaji wa viungo vya mwili wakati wa kutungwa kwa ujauzito kuliko jinsia ya kiume, yani Y. Sababu hizi zote kwa ujumla ndizo hutoa faida kubwa kwa wanawake kuliko wanaume. Anyway, nimeingia mtaani pia nimekutana na Watanzania kadhaa ambao pia na wao wamesha experience kidogo vile ambavyo wanaona kwa nini kina baba wengi kwenye familia hutangulia mbele za haki kuliko kina mama na hupelekea familia nyingi kupoteza pia direction ya maisha and all that.
Mimi nina sababu ambayo nadhani ni ya kiroho zaidi.
Mm.
Na kama tunavyojua tu ya kwamba mwanaume ni kichwa cha familia.
Mm.
Na tunaona tu hata baba anavyokufa katika familia, unaona familia nyingi zinapoteza mwelekeo, hata kama hali ya uchumi ilikuwa inaenda vizuri, mali, kwa sababu unakuta kichwa cha familia ameondoka.
Mm. Mm.
Sisemi ya kwamba kweli wababa wote wanapoondoka ni kweli hali za maisha, uchumi au familia inapoteza mwelekeo, lakini kwa asilimia kubwa familia nyingi zinapoteza mwelekeo wakati ambapo baba anaondoka. Kwa sababu hata Biblia inasema ya kwamba
Chanzo kwa nini baba wengi wanaondoka.
wababa wanaondoka, mimi naona pia kwa sababu shetani anapiga akijua baba ni kichwa cha familia.
Mm. Ndio.
Na baba ana sehemu kubwa sana kwa maendeleo na kwa mafanikio ya familia. Ndio maana hata unaweza kukuta baba ni mbaya, ni mlevi, lakini hata mama wakati mwingine haoni faida yake, lakini siku huyo mlevi aondoke, kila mtu atakuwa anatamani huenda tu hata huyo mlevi angekuwepo, tusikie tu hata sauti yake, maana ana kitu cha pekee ambacho Mungu amempa cha yeye kukaa katika familia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani pia adui hapendi baba, anapenda baba aondoke, maana baba anapoondoka mwelekeo wa familia na mambo mengi yanaharibika, kwa mtazamo wangu.
Mm. Kwa hiyo ni shetani ndo anakuwa amelenga familia ili aipoteze.
Yes, mimi kwa hilo wazo langu ambalo nimetoa, ambalo nadhani ni la kiroho zaidi, si kawaida. Nadhani pia kuna sababu nyingi.
Mm.
Hiyo pia ni mojawapo katika sababu nyingi zilizopo.
Okay. Mm. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mimi nadhani ya kwamba chanzo kikubwa kinachofanya baba wengi wanatangulia mbele za haki ni kwa sababu kwanza mwanaume amebeba jukumu kubwa kwenye familia kwenye upande wa mahitaji.
Mm. Mm.
Sasa unakuta mwanaume kama baba na kama mbeba mahitaji ya familia, mara nyingi wanakuwa na msongo wa mawazo wa namna gani waendesha familia, namna gani wapate kipato kwa ajili labda ya kusomesha watoto, namna gani mke wake avae vizuri, aishi vizuri, namna gani awe na nyumba nzuri.
Ndio.
Sasa kwenye kuwaza vile, mara nyingi wanakuwa na msongo wa mawazo na kufikiria kwingi. Sasa kwenye ule msongo wa mawazo na kufikiria namna gani ajikwamue afikie pale, inapelekea pia kupunguza umri wake wa kuishi.
Mm.
Kwa hiyo pia inaweza ikapelekea baba wengi kupoteza maisha kabla ya umri wao.
Mm. Kwa hiyo wasiwaze sana.
Wanawaza sana kupita kiasi na wanawaza mambo makubwa ambao wanashindwa kuyafikia.
Kwa hiyo tuwashauri baba ambao wapo kwenye familia wapunguze kuwaza.
Wapunguze kuwaza.
Nikushukuru sana pia.
Elewa.
Ndio.
Unakuta mwanaume wanasema kwa Kiingereza kizuri ana overthinking.
Mm.
Anafikiria kupitiliza kwamba familia yangu niendesheje, familia yangu ile nini, nifanye nini ili familia yangu ile maisha bora. Kwa unajikuta ule yale mawazo yaenda kuharibu ule mfumo mzima wa moyo. Kwa unajikuta baba anawahi kutangulia mbele za wake. Lakini pia kuna umri, tofauti ya umri.
Mm.
Najua tamaduni zetu za Kiafrika, mwanaume lazima awe mkubwa kwa mwanamke. Kwa mfano, unaweza kukuta mwanaume anaoa ana miaka 35, mwanamke ana miaka 25.
Mm. Mm.
Tofauti ni miaka 10. Sasa kujikuta mwanamke kafikisha miaka 60, mwanaume miaka 70, ni umri wa karibia kutoka duniani. Inaweza kuwa nao ni sababu. Kwa hiyo inabidi tubadilishe mfumo. Maisha yaende sawa, miaka 25 kwa 25, 30 kwa 29, ili tusibaki wengi.
Nikushukuru kwa muda wako brother.